Design kwanza umevalishwa na nani leo?
Mimi nimejivalisha mwenyewe. Yeah.
Ziuzi wa kutupia.
Always. Yani mara chache sana kuvaa na designer kwa sababu mimi mwenyewe vile vile yani ni mbunifu naweza kusema, yeah.
Kitu gani ambacho wewe kimekuvutia mpaka umefika siku ya leo hapa kushuhudia ili mtanange la fashion?
Nimevutiwa na vingi kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mrembo miaka hiyo, lakini mpaka sasa bado nipo kwenye ubora wangu.
Una maintain status.
Yes, of course. Kwa hiyo ndio maana nimevutiwa, ni kitu ambacho nakipenda, na ukizingatia urembo ndio mimi kama Rashida Wanjara ndio ulinitambulisha mjini mpaka jina langu likawa kubwa. Kwa hiyo lazima ni support.
Kwa watu ambao washiriki waliokuja hapa, kuna mtu ambaye wewe mmoja tayari ushamuona ambao huenda akakuvutia, huu unahisi anaweza akachukua ile taji la leo?
Kiukweli sikupata bahati ya kuwaona warembo, ila na imani warembo wote ni wazuri na wana sifa ambazo zinalingana. Kwa hiyo kazi kubwa nawaachia majaji.
Okay. Ili swali langu la mwisho nisikuchoshe kwa sababu unahitaji kuenjoy show. Unaiona wapi tasnia hii ya masuala ya umiss hususan kwenye worldwide? Umeona wengi tunakuwa tunafanya lakini hatu maintain ile status kwa kiwango kwa muda mrefu. Yaani tunafanya vizuri Bongo, tukienda kule nje tunaachwa. Shida ni nini?
No, ni matayarisho tu. Inapo kama mrembo atapatikana ni mzuri na ana vigezo, kama ataandaliwa vizuri atafanya vizuri katika mashindano ya dunia.
Unaona hisi serikali inatoa support sana kwenye kupush hiyo?
Of course, kama ni mrembo ana vigezo na ni mrembo ambaye mzuri ana uhitaji, akiomba support, serikali yetu ya Mama Samia haina ubaguzi, wanaweza wakamsaidia.
Mimi bwana nataka Rashida utupigie shout out KM Media, utuambie maneno yoyote yale, mic yako. Utuambie chochote tu watu wa KM Media.
Waendelee kusubscribe kwa sababu yani KM ni media kubwa Tanzania na inafanya vizuri na ina habari ambazo za uhakika. Kwa hiyo waendelee kusubscribe.
Thank you. Thank you. Thank you. Enjoy the show.
Thank you too. Thank you.